Sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wetu bingwa wa mkoa wa Dar es Salaam, na jopo lako lilokuja nalo, itifaki imezingatiwa. Pili, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotujalia leo pumzi tukakutana nawe mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi kwa jina naitwa Bimboni Mohamed Mbegu, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Kibada. Mimi sina kero, mimi nina shukrani kwamba Mwenyezi Mungu amesema usiposhukuru kidogo hata na kikubwa hutashukuru. Shukurani tunakuomba utufikishie kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi chetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutujali wanachama sisi wananchi wa Kibada na viunga vya jirani. Kwa tumepata soko, tumepata hospitali, tunatibiwa, kina mama tunajifungua tukiwa salama na tunapata matibabu sisi na watoto wetu. Soko tunafanya biashara, hasa kina mama tunafanya biashara, tumesheheni pale. Mheshimiwa umekuja umeona kina mama wanafanya biashara zao. Kila kitu mwanzo ni mgumu popote pale, chochote kile katika binadamu kikianza kina ugumu wake. Kwa hiyo sasa hivi biashara kidogo inatetereka tetereka, lakini tutakaa. Hata soko la Stereo mwanzo mwanzo lilianza hivyo hivyo, lakini sasa hivi watu wa Kibada na kabla ya soko letu wanakwenda kununua vitu Stereo, wanakuja kuuza Kibada. Kwa hiyo na sisi tutakaa vizuri. Kwa mimi shukurani zangu naomba zimfikie mama pamoja na wenzangu, bila shaka hasa kina mama zimfikie mama. Tunashukuru sana. Lakini pia nishukuru uongozi wetu wa chama wilaya ya Kigamboni na mkoa wote wa Dar es Salaam, kata yetu na kata yetu ya Kibada, uongozi wetu wa chama na serikali na mheshimiwa diwani wetu wa kata. Tunakaa vizuri, wanatujali kwa kila kitu. Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya, lakini tunapofanya mikutano yetu hatuna mashaka. Mheshimiwa diwani anatusaidia, wenye viti wa serikali za mitaa, yote waliozungumza nimetaka kusema kwamba ni sahihi. Tunasaidiwa kwa uchache huo huo walionao, lakini wanatusaidia. Na ndio maana nikatanguliza kusema usiposhukuru kidogo basi na kikubwa hutashukuru. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kwa ajili ya kutoa shukurani zangu sana. Asanteni pia kwa kuja, Mungu akubariki sana.